Inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Queen DARLEEN pamoja na Mange Kimambi. Tunafahamu jana Mange Kimambi aliweza kuandika kupitia akaunti yake ya Instagram kwamba Queen DARLEEN anashiriki mapenzi ya jinsia moja, yeye pamoja na mdada hivi ambaye anajiita SHUU Saluni. Ni mdada ambaye anamiliki saluni, so hilo jina lake anaitwa SHUU, lakini Instagram anatumia SHUU Saluni. Kwa hiyo Mange Kimambi bwana alikuja na hiyo taarifa, ilikuwa nzito kweli kweli, watu walianza kusema du, mbona kazi ipo. Na Mange Kimambi anasema Queen DARLEEN aliingia huko baada ya kuwa ameachana na mume wake ambaye ni Isiaka Mtoro, kwa sababu yule mwanaume bwana sasa hivi kashatekwa huko Kenya na mwanamke ambaye Mange Kimambi anadai ni ana pesa, ana hela na nini, au sio? Kwa hiyo yule mwanaume kina Queen DARLEEN pamoja na Sabla yuko huko nchini Kenya. Sasa Queen DARLEEN bwana amefanya interview na kufunguka kuhusiana na hizo tuhuma ambazo Mange Kimambi aliweza kuzitoa kwamba bwana mdada huyu sasa hivi anafanya hivyo vitu, na akasema yule SHUU ndo mtu ambaye sasa hivi anahudumia familia ya Queen DARLEEN, watoto, chakula, kodi ya nyumba na kila kitu. Sasa Queen DARLEEN bwana ye baada ya kuulizwa hilo swali amesema hivi.
Jana sio juzi sio leo. Mimi toka nimetoka watu kuniona pap kwenye ulimwengu wa muziki tu. Yalianza magazeti kabla ya Instagram na vitu vingine vyote kuambia mimi jike dume, kuambia nimefanana babangu mzazi. Hata siku moja sijawahi kuambiwa mimi nimefanana na mamangu mzazi. Si unanielewa? Kwa mimi hivyo vitu kwangu vilikuwa vya kawaida. Alafu kwangu haiwezi kunichanganya kwa sababu ni kitu ambacho mimi nimekuwa nacho nikisemwa hivyo toka niko mdogo mpaka nakuwa, mavazi yangu, muonekano wangu, na pia ilikuwa nawashangaza, hawakuwahi kusikia nina mwanaume, japokuwa walikuwa wanajua nina mtoto, lakini hawakuwahi kuniona kama mimi nina mwanaume. Ndio nilipokuja kuolewa ndio watu wakaja kwa, hey, unaye pia jike dume kaolewa, jike dume mara sijui hivi, jike dume mara nikapata mimba, jike dume nikaja kuzaa tena mtoto mwingine, na ni mzuri, ni mzuri haswa. Nikikwambia mtoto wangu mzuri ni mzuri haswa, jicho jicho, mashallah, Mwenyezi Mungu ambariki. Lakini mimi siwezi kushtuka.
Huyo ni Queen DARLEEN. Anasema bwana nyie hata mumseme vipi hawezi kushuka kwa sababu hizo skendo zipo toka naanza mziki. Watu walisema hivi, wakasema lile, wakasema hivi, wakasema lile, na Queen DARLEEN anasema hiyo yote ni kwa sababu alikuwa hataki kuweka maisha yake public. Hajawahi kuonekana na mwanaume. Wakaja tu akasikia Queen DARLEEN kazaa mtoto, lakini ndo hivyo, hawajawahi kumuona kwenye mahusiano. Kwa hiyo hizo skendo anasema yeye kashazizoea kwa sababu zilikuwepo nyingi, magazeti tokea Instagram haipo, watu wanasemaga Queen DARLEEN jike dume na nini, au sio? Wakaja kushangaza kwamba jike dume amezaa sijui nini, kuanzia muonekano wake, mavazi yake, anasema yeye bwana hajawahi kuambiwa kafanana na mama yake hata kidogo. Watu wengi wanasema yeye ana sura ya baba, kafanana na babake. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida ambavyo Queen anasema amevizoea. Mange Kimambi akaja akasema kwamba Queen anasema hawezi kushangaa akiambiwa yeye anashiriki mapenzi ya jinsia moja. Hajaanza kuambiwa hivyo jana. Nimecheka hapo nimecheka hapo kwamba huwa anaambiwa kafanana na babake, hajawahi kuambiwa kafanana na mamake. Ila Queen DARLEEN ameongea kwa uchungu kweli kweli jamani. Huyo ni Mange Kimambi. Huyo akaja akasema kwamba he, ndo anataka kulia sasa jamani, kwa sababu kwamba jamani ameongea kwa uchungu kwa sababu kwamba hakuna mtoto mbaya kwa mama yake. Huyo akaja akasema yes, kila mmoja lazima asifie chake. Kwamba bwana mtoto wake mashallah ni mzuri jicho jicho. Mwenyezi Mungu ambariki. Kwa sababu kwamba huyu naye bwana hapo kwa mtoto atupumzishe kidogo, jicho jicho ndo uzuri. Anasema subiri akue kwanza, maana kakikua alafu kawe kafupi au kawe jikedume kama yeye atafanyaje? Anasema yeye kama anashiriki mapenzi ya jinsia moja aendelee, hakuna anayemzuia.
Alistahili. Huyu akaja akasema kwamba sifia chako bwana. Kwa sababu kwamba Queen ila nyie napendaga anavyojua kujielezea na kujiamini. Ila jamani, chunguzeni mwanamke yeyote mwenye element za kiume kiume, lazima awe anashiriki tu mapenzi ya jinsia moja kisirisiri. Huyo mwingine akaja akasema kwamba mamake Queen yuko wapi? Sijawahi kumuona kabisa. Kwa sababu kwamba ile wabongo bwana, saa hiyo mikono hivyo kafanya kama Wahindi, alafu haendani navyo kabisa wala nini. Huyo akaja akasema kwamba hapo kwenye mtoto wangu mzuri, anasema kwamba mama gani anamuonaga mtoto wake mbaya, ila Queen DARLEEN eti jicho jicho. Hizo sifa tu anavyozielezea kwamba anavyozielezea hata haziingii kichwani. Kwa sababu kwamba hapo kwenye mtoto wangu mzuri, anasema kwamba mama gani kwani alishagawahi kutomsifia mtoto wake. Okay. So hapa watu wanazidi kukazia kwamba bwana hapo kwenye Queen DARLEEN aliposema mtoto wangu mzuri, mashallah mzuri kweli kweli, japo yeye anaonekana na sura ya baba, anaonekana sijui jikedume, lakini amezaa mtoto mzuri kweli kweli, na anadai kwamba Mwenyezi Mungu tu azidi kumbariki kwa sababu watu ambavyo wanamzania sivyo alivyo. Unaona bwana, Queen DARLEEN sasa hivi anajishughulisha na biashara zake tu za hapa na pale, kwa sababu masuala ya muziki kidogo katulia, na anasema bwana yeye hajaacha muziki, muziki bado anaimba, lakini ndio hivyo, lazima atulie ili aweze kujipanga, aje na kitu kizuri, sio anatulia kwa muda mrefu alafu anakuja na kitu kibaya. Weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.